Maskini eti maskini anakuaga hivi.
Utakuja kuumia.
Oi yatima, baba na mama yangu. Kaka zangu yuko wapi Benja? Yupo.
Ndivyo tunavyoona, lakini Mungu yupo.
Eti nimuone leo. Nimuone jamani.
Tumuone ashuke sasa.
Jamani, utakuja kuumia basi mdogo wangu.
Eti wameuawa mastaa wa familia. Ndio tunaambulia haya. Mungu shuka, Mungu tusaidie.
Jamani, tulia basi.
Ndugu zangu wako wapi?
Utakuja kuumia.
Namuomba nimuone kakangu mmoja tu.
Anakuja, yupo.
Pacha
Anakuja.
wangu ana mguu, atakaa wapi? Atalala wapi? Ana mguu jamani.
Jamani. Rogate jamani ni nini?
Niacheni, msinishike.
Acha.
Niacheni. Oh,
Kujiumiza alafu iweje?
Utaumia sasa.
nijiumize na nini?
Nyamaza basi.
Utaumia basi.
Ili lililotokea sio zaidi ya kuumia. Niacheni. Pacha wangu namuomba.
Nyamaza, anakuja, yuko hapa.
Huyu anakuja, anakuja.
Ana mguu, anakujaje?
Yule
Anakuja huyu hapa anakuja.
Anakujaje?
anakuja.
Ana mguu.
Nje.
Ametoka nje.
Kama uchafu.
Rogati jamani, tulia basi, utaumia.
Yesu, Mungu tusaidie. Pacha wangu atalala wapi?
Tulia basi, nyumba zipo, tulia bwana.
Mnanishikia nini? Si uniache tu.
Alafu iweje?
Wende wapi?
Niacheni.
Rogate nyamaza.
Nimuone pacha wangu.
Yupo ametupwa nje kama jalala.
Yupo, ngoja anakuja.
Askari amemtupa nje kwa uonevu mkubwa kiasi hicho.
Ametupwa nje. Askari
Tukionewa hatuna haki.
yupi? Amekunywa damu ya mtu.
Wababa wamekufa, hatujawahi kusemeshwa kwenye kesi.
Hawana huruma wanadamu.
Wamekufa na tuko mahakamani. Wajane hatuna mtetezi. Kesi sita mahakamani, mtu mmoja.
Yesu tuokoe, tusaidie Mungu.
Twende wapi? Twende wapi?
Mungu yatima, Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, uko wapi hivi?
Kesi sita mahakamani, mjane. Mume wangu akiwepo sijawahi kwenda mahakamani. Ngida unatunyanyasa hivi. Samia uko wapi? Oh, inauma.
Mastaa wa familia wamemalizwa machungu hivi.
Jamani,
Oh, pacha wangu jamani.
Rogate Mungu kaka bana. Usilie tena.
Wametupwa nje kama mbwa.
Usilie tena basi, nyamaza.
Ni mwanadamu yupi huyu mwenye roho ngumu hivi?
Nyamaza bana. Rogate basi nyamaza bana.
Bana amechoka, amechoka.
Nyamaza, nyamaza.
Kipisi ngapi? Ni eka ngapi hii jamani?
Amechoka.
Ni eka ngapi? Ni eka ngapi Ngidana tuwa nayo? Anamaliza nao familia. Serikali iko wapi eti? Sisi hatuna nguvu.
Mwache basi Benja.
Wenye nguvu wamemalizwa. Wote wamezikwa. Serikali situsaidie sisi.
Tunalala nje, tunalala nje, tunateseka jamani, tunalala nje.
Analala wapi?
Manyumba zangu zimebomolewa yote, manyumba yangu imebomolewa yote.
Mashanga.
Woi, serikali hamna, mbona tunateseka jamani? Woi, nazunguka mtaani, sina mahali ya kulala, sina mahali ya kukaa. Woi!
Usilie.
Mungu yuko wapi?
Nyamaza basi sisi Rogate usilie.
Mungu tusaidie. Mama Samia tusaidie.
Nyamaza bana Rogate watakusikia bana Rogate bana nyamaza.
Uko wapi mama? Una uchungu umezaa.
Nyamaza bana Rogate bana.
Mama Samia tusaidie. Watoto tunawalaza wapi? Hatuna hata banda la kuku. Mungu watoto.
Rogate bana.
Oi watoto.
Jamani.
Oh. Nawaomba watoto wa kaka zangu.
Haya, kaa basi hapo tukakuletea. Kaa hapa nikawaleta.
Wakusanyeni. Nikusanyeni watoto wa kaka zangu. Oi! Oi! Watoto wa kaka zangu. Ndugu zangu wako wapi? Siwaoni jamani. Nimemwona pacha yangu. Oi, nyumba ya mama yangu.
Tunyamaze bana wewe.
Oh!
Kigira Rogate.
Oh! Oh!
Nyamaza
Nitaenda kwa nani?
Nyamaza, nyamaza mama.
Tulia basi.
Kwamba mahakama imetoa kibali ya kuja kuvunja nyumba. Kwa hiyo na mimi ndio nimesikia tu leo, nimepigiwa simu saa 5 nilikuwa mjini. Nikaja kukuta taharuki hapa, nimekuta na maaskari wakisimamia na broker. Sasa nikajaribu kuwauliza mbona sisi kama ofisi ya kata haina taarifa na watendaji wetu hawana taarifa na hivi vitu. Wakasema na vibali. Nikamwambia naombeni basi hivyo vibali, pamoja na kuwa wameshatekeleza zoezi, naombeni vibali, wakakataa kunipa. Basi mimi nilipoondoka, maana nimekuta hakuna tena ninachoweza kuokoa. Nikaondoka nikawaacha wananchi wakilia. Baadaye tena napigiwa simu kwamba wananchi wamepata hasira, wameenda kubomoa na nyumba ya yule mtu mchoma. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea, yani nashindwa kwa.
Hawa wananchi nini, hizi familia mbili zinasaidikaje?
Hizi familia zina mahusiano, isipokuwa hawa waliobomolewa na ni wazazi wao ndio wamewapa hili eneo, maeneo ya urithi.
Ni maeneo ya urithi,
Kwa hiyo wazazi waliotoa kwa wameshakufa, walioko ni vijana na wamezaliwa hapa hapa. Yule naye ambaye amekuja kufungua kesi, kuwafungulia kesi mpaka sijui kashinda sijui kawaje, naye aliwakuta wazazi wa hawa vijana hapa hapa. Na hawa wanaolia sasa.
na yeye yule ambaye ameunguziwa nyumba yake, yeye akiwaona hawa anaita nani?
Nasikia kama wajomba, japo sina uhakika, lakini nimesikia kama wanaitana wajomba. Kwa maana
Wewe ndio diwani wa kata hii. Sasa limetokea likatokea, nini ambacho kinafanyika kwa hizi familia?
yani kwa sasa hapa yani nachanganyika kwa sababu hawa wanahitaji msaada wa haraka wa ni mahali gani watalala na mifugo yao imeshasambaratika, wengine ni majirani tu wajitahidi kuwakusanya wale mifugo wawasaidie kuhifadhi, na hawa wahifadhiwe pia na majirani mpaka hapo watakapopata namna.